Upate ofisi kubwa huna uzoefu, haiwezekani duniani.
Sawa.
Kwa hiyo kitu cha kwanza vijana wamche Mungu.
Wamche Mungu.
Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Anaandika vizuri Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Kumcha Mungu tafsiri yake si kana kwamba hutatenda makosa, lakini unakuwa na break kwa mambo mabaya. Usijiingize huko kwenye gongo na bangi, usijiingize kwenye kula nini unga, ndimu na ngada huko, usijiingize.
Yeah.
Usijiingize kwenda kula bata tu wakati hela huna, utabatuliwa huko, unajua.
Kweli.
Kwa hiyo inakufanya kuwa na break kidogo. Lakini la pili, wafanye kazi.
Sawa.
Kazi ni kipimo cha utu. Anaandika katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali sura ya 23 anaandika Suleiman vizuri sana. Lakini pia anaandika afanyie kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme, kwa Mithali 22:29.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jambo la pili hilo kazi.
Yes.
Ni muhimu sana. Jambo la tatu elimu. Kwa hiyo ni kauli mbili tatu: Mungu, kazi, shule.
Yeah.
Songa mbele, maisha bado yako, na wasubiri hatua kwa hatua.
Bado.
Watu wengine miaka 23 wanataka kuolewa, miaka 23 bado mtoto. Kutunza mume sio mchezo. Sasa kuendesha ndege ya kivita Ukraine, mtoto wa mama mkwe amekataliwa mwenye ndevu, sio mchezo. Subiri. Ni vitu vya kusubiri.
Sawa.
Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 15 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani, sura ya 13 mstari wa 10 Ufunuo. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Walokole wengi wa watu wengi wa Mungu sasa shida yao sio imani, kusubiri. Ndio maana watu wa kanisa hili anaamia hili, anafikiri kama anakunywa panado kila kitu apate leo, apate gari leo. Ndio anawekewa mikono mpaka anapata kipara. Subiri. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6, angeweza kuumba kwa siku moja. Kwa siku 6, kwa nini? Ametufundisha kusubiri maisha hatua kwa hatua. Umezaliwa hakuna chochote, wazazi hawana, unapataje vitu hivyo ghafla? Pole pole. Na kitu ambacho umewekewa rasilimali kubwa, akili, maarifa, afya. Anaandika kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo elimu, maarifa na afya. Tayari tajiri, mtaji wa maskini ni nguvu zake. Watu walikebei hiyo, Mkapa alisema, lakini nguvu maana yake uwezo wa kiuchumi, nguvu maana yake afya uliyonayo, nguvu ya kukataa vitu vibaya. Anaandika kwenye Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Yaani kukataa ni tunayo nguvu ya kukataa. Ndio maana huwezi kwenda kuchukua simu tu pale madukani, unasubiri. Ukiona wanachukua umetoka kwenye nafasi ya utu, ndio wanakupiga wanakuua, maana umetoka kwenye utu. Tumeumbwa tuna nguvu ya kukataa, tunatengeneza nguvu ya kiuchumi. Tutafanikiwa. Mwaka 2024 upo, lakini lazima tujitengeneze hivyo, ukombozi wa fikra, tumche Mungu, tufanye kazi.
Sawa sawa. Pengine labda tungefahamu safari yako naye wakati uko kijana na mipango ambayo ulikuwa nayo, yani ndoto ambazo ulikuwa nazo mpaka leo umefika hapa. Tufahamu kidogo ili tuweze kujifunza.
Mimi bwana, safari yangu wazazi hawakuishi pamoja baada ya kuwa mno.
Yep.
Kwa hiyo nimelelewa maeneo mbalimbali, unaona, lakini baadaye nikachukuliwa na mchungaji mmoja na marehemu, mchungaji mzuri kweli, anaitwa Fena Mbeleni.
Okay.
Nikaishi nyumbani kwake. Yeye ndio alipandikiza hii hali ya kuwa kanisani sasa.
Okay.
Japokuwa baba yangu alikuwa anapenda kanisa, alikuwa mwalimu. Baadaye nikasoma shule ya msingi, nikasoma sekondari mahali fulani, baadaye sikuendelea, unajua.